Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, leo nimewambia kwamba tutapita pita huku kwake tuweze kuona vitu mbalimbali ambavyo kaweza kuviposti, jumbe, videos, picha, nini, kila kitu. Tutavisoma leo kwa sababu Kajala Masanja ni moja kati ya watu ambao watu wanataka kufahamu kwamba bwana ni nini ambacho kinaendelea kwake kuhusiana na hizi vitu ambavyo Harmonize anavifanya. Harmonize bwana kila kukicha na jambo lake jipya. Na sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana ni hiki cha Harmonize kusemekana kwamba bwana anatoka na FEZA Kessy, na japo yeye alikataa, lakini kina Karima Story wanasema hapana. Kama watu sio wapenzi, kwenye ile video jinsi ambavyo jamaa walikuwa wamejiachia inaonyesha kabisa watu ni wapenzi. FEZA Kessy pamoja na Harmonize walivyokuwa wamejiachia, Harmonize anashika wauagu, analibinya binya, anamfanyaje, anamkumbatia, yani free kufanya chochote kile ambacho Harmonize alikuwa anataka kukifanya kwa FEZA Kessy. Yani mwili wa FEZA Kessy ulikuwa ni wa Harmonize, aufanyie chochote anachokitaka, unajua zile. Kwa hiyo Karima Story akasema hapa lazima kuna kitu. Lakini pia kuna mashabiki niliona ukipita kwenye comment kule kwa YouTube ya Harmonize, ukipita kwenye comment kwenye ile video ile, kuna watu wanasema kwamba Harmonize mle yuko free sana kwa sababu yuko single kuliko kipindi ambacho alikuwa na Kajala Masanja, kwamba eti walikuwa wanaenda wote na Kajala Masanja mpaka location. Kwa hiyo hawezi kumfanyia mwanamke vitu kama ambavyo alikuwa anavifanya kwenye ile video kwa FEZA Kessy. Kwa watu wanasema kwamba Harmonize akiwa single maana yake ndo anazidi kuwapa mashabiki zake kila ambacho mashabiki wanapenda. Unaona bwana, kuliko ambavyo alikuwa katika mahusiano na Kajala Masanja, kwamba Kajala alikuwa anambana sana, wanaenda naye mpaka location, anafanya nini, kwa hawezi kumkumbatia kumbatia, kumpiga piga makalio, kumbinya binya makalio mwanamke mwingine wakati mwanamke wake yupo. Sasa turudi hapa kwa Kajala. Kajala bwana akaweza kuposti ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Ujumbe huu ambao kwa namna moja au nyingine watu wameuleta na kusema kwamba bwana inawezekana Kajala Masanja bwana akawa anamlenga Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kajala Masanja anasema hivi: be humble, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtulivu, kuwa mpole. Be humble but not stupid, lakini usiwe mpumbavu. Kuwa mpole, kuwa mstaarabu, kuwa mnyenyekevu, lakini usiwe mpumbavu. Kwa maana yake watu wakasema do, Kajala Masanja hapa anachokimaanisha ni nini? Kajala Masanja anachokilenga ni nini? Anasema be humble lakini don't be stupid, usiwe mpumbavu. Be humble not stupid. Sasa Kajala Masanja bwana, baada ya kusema hivyo, kila mmoja amekuja na tafasiri yake kwamba bwana hiki ambacho Kajala Masanja akaweza kukiandika anamaanisha nini kusema be humble but not stupid. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja tulia, dawa ikuingie, wachana na jumbe jumbe zako zisizokuwa na msingi. Mwingine pia akaja akasema kwamba nachokipenda kwako mama, ukiwa in a relationship au ukiwa nje huna muda wa kulalama, uko busy na maisha yako. That is you. Maisha yenyewe mafupi sana bwana. Allah. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja akiwa nje ya mahusiano, akiwa ndani ya mahusiano, hana muda wa kulalama lalama, yuko busy na maisha yake. Huyo ndio Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba new baby in town but I love you Mama P. Ungevumilia tu mama basi ha? Kwamba ungevumilia tu mama, huenda angekuoa kwa sababu tayari kwa ameshakuvisha pete ya uchumba. Anasema kwamba kwa chochote ambacho anakifanya, jua hakuna mtu mkamilifu chini ya jua. What is next? Anamuuliza Kajala Masanja. So kinachofuata ni nini?
Sasa kwamba kwa hiyo ulitaka endelee kutumika kupushi nyimbo za watu ikiwa mapenzi ya kweli hakuna. Ulitaka Kajala Masanja endelee kutumika kupushi nyimbo za watu angali mapenzi ya kweli hakuna. Kwa sasa kwamba ufungue kwamba afungue yake tumechoka. Huyo kazi anafanya saa ngapi jamani, sijui maana gani huyo. Kwa sasa kwamba amini hii Kajala Masanja sasa hivi Makonde alivyokuacha nyota yako ishadoda. Huwezi ukaenjoy kupendwa na mbwa yeyote, hata kama toto la Chitoholi lilikuwa ni limalaya sana ungevumilia tu. Mbona ulikuwa unaenjoy unakuwa ya pipa kila kukicha. Ona sasa hivi huna pa kwenda, ni gym tu na nyumbani. Mwanaume umalaya ni huruka, ipo kwenye damu. So akikupenda kwamba so wewe akikupenda jali anachokipata, jali unachokipata. Anasema kwamba nalia tu kozi zile Kajala 1 Kajala 2 zote ni za dash. Ona sasa hivi hata mwezi mwenzako, ona sasa hivi hata mwezi mwenzako kashaopoa, maisha yanaendelea, wewe umebaki na memories zako, sasa unaumia. Pole sana kwa yale aliyokukuta. Mwingine akaja akasema kwamba umeona posti za Konde Boy, lakini mwingine akaja akasema the comment though. Eti, comments jamani zinachekesha sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huna jipya, chupi lako la zamani sasa hivi kwamba sasa hivi tuna chupi jipya, Konde Gang for everybody. Sema tuseme ukweli, kakupita kwa uzuri. Anasema na yuko vizuri kweli kweli, kushinda wewe mzee. Jamani, lakini Harmonize amesema kwamba sio mpenzi wake. Shangaa watu wanavyong'ang'ania kweli, amekupita uzuri, amekupita uzuri, adhirifu kwamba ni mpenzi wake.